Utatupa pale kwenye dustbin.
Dustbin kidogo.
Kaa pale, kuwa huru. Vipi matumizi ya dawa ulikuwa una, yani kuna kipi ambacho umekiona, kipi ambacho
Wakati natumia
mm,
niliona kama nini, labda wakati wa mwanzoni tu ndo naanza kutumia, nikinywa ile dawa ndo nilikuwa nasikia kama kukereketwa kwa huku.
mm, kukereketwa. Okay. Kitu gani unaona ndani ya mwili wako kuna mabadiliko?
Ndani ya mwili wangu pia mi huwaga nina ganzi.
Mm,
Nilikuwa nikilala hivi, nikitaka kugeukia upande mwingine, huu upande utakuta una ganzi.
mm, mm,
Ehe, lakini sasa hivi naona hiyo sio sana kivile, naona kama vile kimesaidia.
mm. Yaani ulikuwa una ganzi ubazi wa kushoto.
Oh, yani pote, yani nikilala tu hivi kama nataka kugeuka upande mwingine, ehe, nageuka nakutana kuna ganzi.
Mm, mm,
Yani si nimelalia muda mwingi.
mm.
Ehe, miguu ndo ilianza sasa ikawa imesambaa.
Kwa hiyo ganzi ilianza kwenye miguu na upande.
Miaka mingi kweli, nilijifungua mtoto, alikuwa mtoto wa pili.
Mm, mm,
Ndo nikawa nimepata ganzi hiyo, hata ndala nilikuwa sivai.
mm,
Nikawa natumia tumia vimadawa madawa hivyo hivyo, lakini kusema ishe moja kwa moja ilikuwa ngumu.
mm. Ilikuwa ngumu. Mm. Na una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Wanne. Na hiyo ganzi ilianza kwa mtoto wangapi?
Alikuwa mtoto wa pili, na huyo mtoto mwenyewe ikawa bahati mbaya akawa amefariki.
Mm. Yeah.
Alifariki ana mwaka na miezi 6.
Oh. Alikuwa na changamoto gani mtoto?
Yaani hakuumwa hata kuumwa.
Yeah. Okay.
Mhm.
Hakuumwa hata kuumwa.
Hakuumwa.
Mm-hmm. Kwa hiyo ganzi imeshamiri hasa hata ulivyowazaa watoto wengine wawili, ganzi ilikuwa ipo tu.
Ilikuwa ipo tu hivyo hivyo.
Mm-hmm. Ulivyokwenda ku hospitali ni kwa sababu ya ujauzito na kwa sababu gani ndio ukagundulika una shida?
Yaani hapo ni kwanza, mimba ya mtoto wa kwanza nilipata nani, kifafa kile cha uzazi.
Mm.
Haya, hiyo ikapita yenyewe, ganzi haikuniathiri sana.
Mm.
Huyu tena naona yule wa pili ndo nikapata penye pressure, kifafa cha uzazi ilipanda.
Mm. Mm.
Sasa ilivyopanda ndo
Mm.
kwanza nilivyojifungua yule mtoto kakaa kanaumwa umwa pale pale, nikalazwa, niko pale pale hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ule muda ndo pressure ndo inazidi, miguu ikavimba hiyo ikajaa, akawa ananipima ananiambia pressure.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikaendelea hivyo hivyo, nikashindwa hata kutembea, yaani ikawa ganzi hatari kabisa.
Mm. Mm.
Tunaendelea na vimadawa madawa hivyo hivyo, hali ya mizizi mizizi hivyo hivyo, lakini haikupelekea kwamba imeisha kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikapata wengine au tena na hali hiyo hiyo.
Mm. Mm. Swali langu labda hujanielewa. Nasema hivi, ulivyotambulika kuwa ni positive.
Aha.
Mm.
Ile nilivyoenda hospitali siku hiyo, nilienda hospitali.
Mm. Mm.
Nilivyoenda
Mm.
sasa wakaniambia, hawakuniambia kwamba ni positive, ila nikaona eh,
Mm. Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka gani?
Ni majuzi tu nilienda kliniki kwa ajili ya huu ujauzito.
Au ujauzito wa sasa ambao ni wa, kama Mungu atajalia, itakuwa mtoto wa ngapi?
Eh,
Wa nne
huyu Mungu akijalia anakuwa watano.
au watano?
Ehe, umeona sasa.
Mm.
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Na kadi si hii hapa. Sasa wale manesi wakasema baada mara ya miezi 3 uje tukupime.
Mm.
Nikasema sasa wameniambia uje, mara wakaniuliza maswali.
Mm.
Ehe, wakawa wanaongea wao sasa kwa wao.
Mm.
Sasa hata wakiongea hicho kilugha chao, kuna mengine unafanyaje, unasikia kwamba kuna kamstari, anaongea na nesi, kuna kamstari kamefifia kweli, umeonekana mstari mmoja, lakini kengine ambako kangekuwa kapili hakajaonekana, lakini ukikaangalia kwa mbali wanachukua na wanamulika na tochi ya nini ya simu.
Uyasikie. Mm. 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 Mm.
Sasa nikasema kwani nesi kuna nini?
Mm.
Si bora niambie tu kama nimenani nimeathirika.
Mm.
Eh. Akasema hamna, wewe tu nenda au uje na kadi ya sijui ya mtoto wa mwisho uliojifungua tuangalie sijui.
Mm.
Ay, nikasema hapa tayari naona.
Mm. Mm.
Ndio nikawa nimeingia kwenye YouTube hapa nikakuona na nikasema ngoja nije siku ile, nikawa nimekuja.
Ah, okay.
Akasema vipimo vimeisha, ila dawa hizo. Ndio nikasema bwana nije.
Mm. Mm.
Hmm?
Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa mpaka leo?
Nilikuja ile Ijumaa,
Mm.
ina maana kwamba Jumatatu, siku ya Jumapili ndio nilianza.
Mm.
Nilianza kama Jumapili au Jumatatu dozi.
Mm.
Ile Ijumaa sikuanza, Jumamosi sikuanza, Jumatatu ndo nilianza.
Mm.
Kwa hiyo Jumatatu ilitimia wiki.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo leo Jumaa ngapi leo? Leo Jumatano.
Leo Jumatano.
Kwa hiyo wiki na siku 2.
Eh, uje nikuonyeshe na kadi alivyoandika nyewe najua kusoma.
Halo? Mm. Mara habari yako? Basi nisubiri kidogo.
Nilipata mshangao nikasema sasa Mungu wangu. Haya maradhi nayo tena ametokea wapi? Eh?
Mumeo ana wake wangapi?
Ana mke mimi tu.
Wewe tu?
Na mume wangu ukiangalia
Mm.
anaumwaumwa, ana TB.
Mm.
Ndio maana siku nikakuuliza na dawa ya TB unayo?
Mm.
Ehe. Umeona?
Sasa nisikilize na mimi.
Mm.
Nisikilize kwa makini sana. Dakika 2 tunafikiri zitatosha kuelewesha.
Eh,
Hadi dakika
sinaona majibu walioniandikia hivi hapa. Labda wewe unaweza ukavijua kuvisoma. Pengine wameandika negative, sasa vingine sivielewi.
nimuone wacho.
Be, ni mwendo wacho.
Mm.
Eh,
Okay. Haya, nisikilize na mimi basi.
nakusikia.
Nisikilize vizuri.
Mm.
Hichi kipimo ambacho mimi nimekupima
Mm.
kwa ufahamu wangu ni kipimo bora.
Mm. Ndiyo.
Hebu njoo hapa wewe, simama uone. Unaona kinaonyesha mstari mmoja ambao ni negative, sio positive.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Okay. Lakini
Mm.
hospitali zetu hizi wanasema kuna kipimo kinaitwa Unigold.
Mm.
Sawa? Ambacho wao ndo wanakiamini zaidi, ambacho kinathibitisha kuwa mtu huyu ni positive au ni negative.
Mm. Mm.
Sawa? Na mimi tafiti yangu nikagundua kuna kipimo kinaitwa jina lingine, lakini kilivyoandaliwa na Unigold ni same same, yani sawa sawa.
Mm. Mm.
Sawa? Sasa mtu mmoja aliagiza kwa sababu ya familia yake,
Mm.
Unaweza ukaagiza au nikatafuta watu wawili watatu mkachanga mkanunua ukapima.
Mm.
Lakini mimi ikifika tarehe 15, yani umetumia dawa siku 15 mpaka na 7, nitakuruhusu ukapime kwenye kila aina ya kipimo na kila hospitali ili tujue kweli umepona au haujapona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwangu mimi sikuhesabu kuwa ni mgonjwa wa HIV.
Mm.
Tumemaliza kesi ambayo wewe ulikufanya unitafute.
Asante.
Sawa?
Bwana, nilihofu kwa kweli.
Sasa
Mm.
ushauri wangu, kama utaona unaofaa utachukua hatua, kama utaona hukufai utachukua hatua.
Eh. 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 Mm.
Ushauri wangu wa kwanza, mzee lazima atumie dawa,
Mm. Na yeye
hana njia. Au wewe unaweza ukaishi bila mume?
be
Unaweza ukaishi bila mume?
utaishije sasa? Una mume na ni mume wa ndoa.
Basi lazima na mume wa ndoa ni
Yaani ujue mi hadi nilishangaa nikasema sasa mtu kwanza na dozi kukutana kwake tu ni kwa nadra. Mi mwenyewe sijui mwanaume mwingine. Huu umekujaje?
yeye alipima.
Na ni yeye kule alipima na cheti nikakiona,
Mimi ningeshauri
aje tu na yeye.
hana jinsi.
Sasa hapo nitamwambiaje?
Sasa tutakuwa tumetonga maji ndani ya kinu kwa sababu chambo chako ni mme wa ndoa, alafu una namna kumkwepa kwa sababu ni mme wako.
Tushauriane sasa. Eh, eh, ndiyo.
Sawa.
Mm,
Hakuna jinsi, hakuna njia ya mkato.
mm.
Yeye kutumia dawa tu. Kwa hiyo siku 8 imesoma negative. Hongera sana.